Halo, habari. Nina wasalimu wote wapenzi wetu ambao mmekuwa mkifuatilia sana simulizi zetu tunazozileta katika chaneli yetu nzuri. Jamani, mimi kisa cha kuja mimi mbele yenu hapa leo, ninaomba mnisamehe kwa vile nimechelewesha sana kuleta mwendelezo wa simulizi hii pendwa. Jamani, hii yote inatokana na hitilafu mbalimbali. Kuna hitilafu zilizotokea za kimtandao, kwa kweli ndo zilizotufanya tukawa tunachelewa kuwaletea mwendelezo. Tumekuwa tukijitahidi sana kuzitatua na ndio muda ukaona kwenda huku tukitumaini labda itakuwa, labda itakuwa. Lakini imefika mahali tumeshindwa kabisa kuleta tena mwendelezo wa simulizi yetu hii nzuri. Lakini ninaomba sana radhi, ninaomba tena msamaha tena na tena. Hapa hatutaweza tena kuleta mwendelezo wa simulizi hii. Lakini pamoja na hayo, tumeona basi mbadala wake tulete simulizi zingine mbili ambazo zitakuja zote zitaisha vizuri na kwa haraka. Ninaomba msamaha kwa wale wote ambao walikuwa wakifuatilia kile kinachoendelea katika simulizi hii, lakini mambo yatakapokuja kukaa sawa, basi tutaweza tukaleta mwendelezo. Ila kwa sasa hivi ninaomba mtuvumilie na muendelee kutufuatilia katika chaneli yetu ili tuendelee kuwaletea mambo mazuri na matamu ambayo yanakuwa msaada kwa kwetu sisi na kwenu nyinyi. Mtaenda kuburudika, mtakwenda kufurahika na mtakwenda kujifunza katika mambo ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Mtusamehe sana jamani, ni mambo tu ya kimtandao ambayo yameingiliana na imekuwa ngumu sana kuyatatua. Lakini tunaendelea kujitahidi taratibu taratibu. Pale yatakapokaa sawa, basi tutaileta simulizi yote nzima nzima kama jinsi ilivyo, ili tuweze kuwafurahisha wapenzi wetu. Asante kwa kuwa nasi, na ninaomba sasa hivi nitaanza kuleta simulizi mbili mbili. Nitazileta kwa haraka haraka ili kwamba ziweze kwenda na kuwafurahisha na kuwaridhisha na kukamilika kabisa. Zitakuwa zinakwenda mpaka mwisho, na nitajitahidi nitafute zile ambazo mnazipendelea. Lakini ili niweze kujua mnataka za aina gani, pia ingekuwa ni vizuri mkaniwekea kwenye comment ni aina gani ya simulizi mnazozipenda. Je, ni za mjini ama na za vijijini? Na je, ni zina za huzuni ama za kufurahisha? Basi maoni yenu ninayategemea sana, mkayaweka katika comment, basi mimi nitapitia comment moja moja. Mnisamehe sana jamani, narudia tena mnisamehe, ninaomba msamaha katika hili na ninaahidi kujirekebisha katika yale yote ambao mmenishauri. Kuna watu wengine wamenishauri mambo mawili matatu, yote ninayafuatilia jamani, tuko pamoja, yote ninayakumbuka. Asante, kwa heri.